Mkuu wa kamandi ya nchi kavu wa JWTZ Meja Jenerali Thomas Msongole ametoa kauli hiyo mkoani Shinyanga wakati akizindua zoezi la moto mkali lenye lengo la kujenga utimamu na ukakamavu kwa askari na maafisa wake, zoezi linalohusisha vikosi mbalimbali vya askari wa miguu na mizinga vilivyoko chini ya brigedi ya Faru iliyoko kanda ya Magharibi.
Mafunzo haya yanasaidia pia kujifunza namna ya utoaji huduma ndani ya kikosi wakati wa vita na baada na wakati wa amani. Na ya mwisho ndio hii tunayofanya kazi, ufanisi katika kazi. Huwezi kuwa na ufanisi kama una professionalism ya kujaribu na kutumia silaha tulizonazo katika ngazi zote, katika taasisi zote na katika section zote.
Kwa upande wake, kamanda wa brigedi ya Magharibi Brigedia Jenerali Anthony Sibuti amesema mipaka ya upande wa magharibi bado ina changamoto nyingi kufuatia hali ya kisiasa katika nchi hizo kutokuwa salama, huku akiwataka wananchi walioko mipakani kuwa wazalendo kwa kutoa taarifa za wageni wanaoingia nchini kwa njia za panya ili kufanya vitendo vya uhalifu.
Kuna conflict nyingi kule, kwa hivyo nakuta wakimbizi wanakimbilia kwetu, na wanapokimbilia huku watu wachi salama, utakuta wengine wamekuja na silaha, na ndio maana utaona kuna matukio mengi ya uhalifu katika maeneo, hasa utekaji, mauaji haya na kadhalika.
Mafunzo hayo ya siku 7 mkoani Shinyanga yanashirikisha vikosi vya kijeshi kutoka mikoa ya Geita, Kagera, Kigoma, Mara, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Tabora. Pia yanalenga kuwajengea uwezo wa namna ya kukabiliana na changamoto wawapo vitani kwa kuhusisha mbinu nne za kivita ambazo ni kusonga mbele, kujihami, kushambulia na kurudi nyuma baada ya kumshinda adui. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.